Nimeota ndoto mbaya sana na nimeshinda kuelewa ni ndoto aina gani. Nimeota kama nipo mtaani napita, mara ghafla kuna kitu kimenishika mguu wangu, ile kushtuka tu nauona mkono, ila haujulikani umetokea wapi. Ni kipisi tu cha mkono kinanivuta. Hakika nimepambana sana kujiokoa, nimeng'ang'ana, nimepiga kelele, lakini kuja kushtuka, kumbe nilikuwa naota.
Ni kama ndoto tu.
Hizo ni ndoto tu.
Na hii ndoto ilikuwa na maana kubwa sana, kwa maana hatujatoa kafara muda mrefu sana, na sasa mujiandae kutoa kafara.
Mwaka huu tumejitahidi sana kupata mihogo.
Ni kweli mume wangu, Mungu ametusaidia, nadhani tutakuwa na nafuu, njaa haitatusumbua sana.
Kama mwaka jana tulivyohangaika, maji yalijaa mashambani hadi mihogo ikaoza.
Lakini mume wangu, nahisi kuna jambo zito sana litatokea hapa kijijini. Ujue kuna ishara naziona.
Ni kweli mke wangu, kuna tatizo kubwa sana litatokea hapa kijijini, na tusipoangalia kijiji hiki kitaangamia.
Sawa, tutajaribu kukabiliana nalo.
Sasa cha muhimu ni miogo bwana. Atakuja mamangu hapa kuchukua kidogo ya ugali.
Kiukweli hadi nimechoka, siwezi tena kufanya hii kazi.
Na ulivyo mvivu ka?
We, hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa. Nini wewe?
Zondwa baba anataka kuniua.
Atakuua Zondwa?
Ndio, amenikuta shamba.
Zondwa unayemjua mimi?
Ndio baba.
Hebu nenda ndani. Zondwa hivi anitakia nini mimi? Lakini anachokitafuta atakipata.
Zero, mmenidharau sana, mmeamua kuniadhibu mimi tena kwa kutumia ndipo ambaye nimemzidi nguvu. Umekosea bro Zero, umekosea sana. Umekosea. Sasa nataka niwaonyeshe kuwa Zondwa ni nani kwenye hiki kijiji. Mmeuchokoza moto ambao kuzimisha ni kazi ngumu sana. Madamu umeanzisha, mimi basi nitamaliza.
Dada samahani, naomba tuongee kidogo. Sisi tunaomba tuongee kidogo, njoo basi. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Achana bwana, unafaa kuwa na mimi.
Kumbe unajua kabisa kwamba mimi ni mke wa mtu, alafu unataka niwe na wewe.
Najua wewe ni mke wa mtu sawa, lakini achana bwana wako. Mimi nitakupa na kila kitu nitakupa. Mji wote ni wa kwangu. Kila kitu nitakupa. Unastahili kuwa na watu kama sisi.
Asante.
Mimi nakupenda sana mtoto. Achana bwana wako bwana. Fikiria hiyo neno hilo.
Asanteni sana vijana wangu kwa kunifurahisha siku ya leo. Nimefurahi sana sana. Kama chifu wenu nawapongeza sana, lakini jitahidini sana kuilinda hazina ya kijiji chetu. Asanteni sana. Asante. Nashukuru mama. Asante sana. Mkuu wangu, nakupongeza, umecheza vizuri sana kwa siku ya leo.
Umetuita mkuu, nini?
Kuna
Asanteni sana vijana wangu kwa kunifurahisha siku ya leo. Nimefurahi sana sana. Kama chifu wenu nawapongeza sana, lakini jitahidini sana kuilinda hazina ya kijiji chetu. Asanteni sana.
Huyu chifu anatuchezea, hanaijua hazina ya kijiji ilipo. Sasa inatakiwa tumfuate.
Hakika mkuu, ila nakuomba asherekee usiku wa leo, kesho tumchukue.
Ugonile.
Ugonile Nkulumba.
Ugonile.
Ugonile Nkulumba.
Mwembwike.
Tulembwike Nkulumba.
Mwembwike.
Tulembwike Nkulumba.
Mimi ninachowaza hapa labda tuongeze eneo katika kijiji hiki. Unajua watu ambao wana maeneo makubwa hapa ndio wanaofurahi katika maisha yao. Hata ukiangalia tu katika ukulima wa hiki kijiji, wanaolima sana ni wale ambao wana maeneo makubwa. Na kubwa ni kwamba natamani tuendelee kuishi hapa kwa sababu inaonekana ni kijiji ambacho ni kizuri, kijiji ambacho hakina tatizo lolote.
Nakuelewa mkuu.
Kwa hiyo afu nakumbuka kitu kimoja tu. Unajua kuna kitu aliongea mzee Mbanga kuhusiana na kijiji hiki. Kilinisisimua sana hadi nilishindwa nifanyaje. Unaona?
Kitu gani?
Kuhusiana na hazina ya kijiji. Nasikia hapo zamani walikuwa na wazee wa zamani wale. Wale wazee waliacha hazina katika kijiji hiki. Na hiyo hazina sasa ndio utajiri tosha kijiji. Nikawaza nikatamani tutakipata vipi? Lakini ngoja sijui tufanyaje hapo.
Subiri kwanza. Ina maana hapo anapozungumzia wazee ina maana hata babangu. Maana babangu ndio alikuwa wazee wakubwa kwenye hiki kijiji. Na hiyo hazina kweli kama ni hazina ambayo inaweza ikaleta utajiri katika kijiji hiki, haiwezi katokea changamoto ya kila mtu kuitamani hiyo hazina.
Na mimi nahisi naona Maana ukianza kuangalia katika kijiji hiki sasa hivi kumekuwa na mtafaruku sana. Vitu vinatokea vya ajabu ajabu, mambo ya kichawi. Ndio kama ile ndoto ambayo niliyotuliota juzi. Hadi ukaniuliza nini unacheka mume wangu, nikakwambia mimi nafurahi wanapogombana wao kwa wao. Ugomvi kila siku, tena ugomvi wa kichawi. Afadhali wangekuwa wanagombana hivi hadharani, wanagombana kichawi. Uchawi umezidi katika kijiji. Kwa hiyo ninachokitamani hapa, ninachotamani yule mzee tukae naye vizuri.
Sijui.
Lakini si unajua kwamba mimi
Haya mambo ya watu wazima bwana. Mimi nina usingizi bwana.
Haina neno. Nataka kulala eh? Basi mimi nakutaarifu. Kesho naweza nikafuata huyo mzee.
Haya, wewe tu.
Mrembo, mtoto, kijijini kuna kisu. Wewe ni mtoto mzuri sana, unastahili kuwa na watu kama sisi. Naitwa Zilo. Zilo maana yake dunia, na mimi ndo top kwenye kijiji hiki. Njoo tuenjoy kwenye dunia yangu mama, nakupenda sana.
Asante. Leo nina haraka, tuongea kesho.
Jione mtu mwenye bahati kuwa na mtu kama mimi Zilo, na ukiwa na mimi katika warembo wote hapa kijijini, wewe ndo utakuwa namba moja. Jisikie fahari kuwa na mimi. Lakini watajaa tu.
Mzee Lumbanga kakamatwa. Wewe na mke wako najua mna nguvu za tofauti. Nendeni mkamwokoe. Nenda.
Chifu, tunahitaji funguo.
Na utupeleke kwenye hazina ya kijiji.
Kijana, unapoteza muda wako. Mimi sina funguo.
Usipotupatia funguo na usipotupeleka kwenye hazina ya kijiji, makazi yako yatakuwa ni haya.
Kama alivyoongea mkuu.
Grace, Grace. Njoo, njoo, kuna tatizo, njoo, kuna tatizo. Njoo. Mzee Lumbanga ametekwa.
Mzee Lumbanga katekwa?
Ndio, nimekutana na MZIMU wa kijiji. Huo MZIMU wa kijiji ndio umeniambia kwamba Mzee Lumbanga ametekwa. Inastahili tukamwokoe. Kwa hiyo tujue yuko wapi. MZIMU wa kijiji, tunahitaji kujua Mzee Lumbanga yuko wapi. Tunahitaji msaada wenu. Tunahitaji msaada wenu. Umemwona yuko wapi?
Mzee Lumbanga yupo katikati ya msitu wa mizimu. Inatakiwa tufanye haraka kwa sababu yuko katika mateso makali, tukamwokoe.
Sawa. Tuondoke. Pana ulinzi mkali. Twende.
Babu. Babu. Naona ufahamu wako umerudi. Kitu gani kimekupata babu?
Hmm?
Siku mbili hujalala ndani. Shida nini babu? Maana nimekukuta hapa ukiwa umelala chini, nikawa nimeenda kuomba msaada huko kwa majirani, ndio tukawa tumekulaza hapa.
Ah, babu.
Be.
Yameisha. Endelea na shughuli zako.
Una uhakika babu?
Ndio.
Sawa, basi pumzika.
Mzee bado kalala ni mlango amefungwa. Odi. Odi mzee.
Mzee Rubanga. Mzee Rubanga, odi.
Itakuwa ametoka nini? Isije kama amemtokea tena.
Ni swala zito sana. Utaenda nyumbani tutajua cha kufanya.
Safi. Safi. Safi sana. Aliyemtorosha yule mzee amefanya jambo jema. Na laiti kama ningemfahamu basi ningempongera sana. Sasa wakati wangu umefika wa kuchukua hazina ya kijiji. Zero. Utaumia sana bro. Ah, wacha ni enjoy mimi. Maana wanasema maumivu ya adui ni furaha kwako.
Mzee Rubanga akachukuliwa.
Mzee Rubanga akachukuliwa?
Ndiyo mkuu.
Zondwa ananifanyia mchezo mchafu. Nasema hivyo kwa sababu jana alitaka kumuua mtoto wangu akiwa shambani.
Ndiyo mwenyewe mkuu.
Kwenye swala hili ni lazima atakuwa ni yeye. Tuondokeni.
Zondwa, Mzee Rubanga yuko wapi? Umeamua mtoroshe, sio?
Sema wewe.
Zero. Dunia. Mduara. Ndivyo ninavyojiita. Ina maana unashindwa kumjua mtu aliyemwokoa adui yako? Acheni ujinga nyinyi.
Zondwa, ulitaka kumua mtoto wangu akiwa shambani. Nilikuacha. Na leo hii umemtorosha mateka wangu. Sasa nitakaporudi tena hapa, kitakachokukuta utakijua. Wewe umetoka kwenye dunia yangu, huwezi kunisumbua mimi hata siku hii. Jeuri hiyo mimi ndo nimekufundisha. Hauna uwezo wa kuongea na mimi.
Zero. Acheni ujinga. Mimi ndo Zondo.
Habari zenu?
Salama.
Wazima?
Sio wazima.
Mimi nahisi sio mzima maana nina dukuduku kutoka jana usiku.
Nini tena?
Rafiki yangu wewe kutoka na Zero.
Zero?
Sinipe maswali na wakati na majibu. Na kila kitu najua kuhusu wewe na Zero, mnaishije? Na kibaya hadi namba yako nimekuta kwenye simu ya mume wangu.
Hapana rafiki yangu. Kwa jinsi tunavyoishi hapa, nisingeweza kukufanyia kitu kama hicho na kuheshimu.
Usinichekeshe, nina hasira ujue. Nina hasira ujue. Kwa hiyo unanibishia au?
Sio kwamba nakubishia.
Mnaishije naye?
Kwani wewe umeyasikia au umeona live?
Hujanielewa? Yaani nimekwambia nimejionea live hadi kwenye simu ya mume wangu, bado tu kumuuliza mume wangu wanaishije hao.
Sasa rafiki yangu, hiyo namba labda namba hiyo anatumia zaidi ya watu wawili, huwezi kanishuku mimi.
Labda sema ile sevuji ile.
Hadi picha zako mume wangu hanazo. Na kibaya zaidi ufahamiki hata kwao. Mimi ndiye mke. Mimi ndo mama wake watoto wake, sawa? Tulia. Utaniambia mimba utabeba.
Rafiki yangu, hivi kweli unatoka na mwanaume wa yule?
Ndiyo rafiki yangu, natoka naye.
Kwa nini?
Nimetokea tu kumpenda na tumependana sana, ningefanyaje?
Yaani na urembo wako wote huo bado tunang'ang'ania mwanamume wa mtu. Kwa nini usitafute mwanamume wako?
Rafiki yangu, najua hujui kitu chochote. Mapenzi ni upofu. Nimetokea kumpenda yule mwanaume na sielewi nitafanyaje.
Kwa hilo hapana, sikushauri rafiki yangu. Yaani sikushauri kabisa. Ni heri ukatafuta mwanaume wa peke yako na ukaishi naye mkaweza kuoana, lakini sio mume wa mtu.
Rafiki yangu, kwa dunia ya sasa cha peke yako ni kaburi tu, lakini mimi mwanaume yule siwezi nikamwacha hata mara moja. Hebu tuende nyumbani.
Sasa subiri kikukuta unachokitafuta.
Sawa.
Hizi nguvu mbona ni kubwa sana. Shagundua mbaya wangu. Zondo nilikuwa ninashangaa. Zondo nimemfundisha mimi. Angezipata wapi nguvu kama zile? Nilipoweka matekangu mimi kumchukua. Shamchua.
Mke wangu, umehisi kitu gani tulivyopishana na yule mtu?
Mume wangu, sijawahi kukutana na nguvu ya ajabu kama hii.
Yule mtu sio wa kawaida.
Yule mtu sio wa kawaida kabisa. Unajua mume wangu, jukumu la macho ni kutazama na jukumu la hisia
ni kuhisi na akili kutenda kazi.
Kuna jambo hapa.
Haina shida, tutajua jinsi ya kupambana nalo.
Musoma mwe misioka gya batata gya babisukolo betu gya bonyenya bwetu omwana ko ndendwana ojo asobile ojo atotola afya pakipanga eke tukamana kona liko tukosoma mumwemeleji jomwe ndo aje ndo pakata lwenu ukongomola kange pakipanga kyetu maana leno lasabile ekipanga kyetu ke mwalo tukosoma gomoke kwalamba kwa mizimu ya mababu zetu. Huyo msichana amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Tusaidie huyo msichana kumrudisha katika kijiji chetu.
Grace. Grace. Mke wangu, una tatizo gani? Mbona uko hivi?
Nahisi utofauti wa mwili wangu na mwili wangu, maana nimepata mshtuko wa ghafla.
Vipi? Kuna kitu umekiona cha tofauti au ni homa tu?
Nilivyolala hapa nimeota ndoto. Nimeota ndoto mzee Mbanga kwenye msitu mkubwa akiomba mizimu imwonyeshe binti. Ni kama kuna binti aliyepotea hapa kijijini, na huyo binti ndio ufunguo wa hazina ya kijiji hiki.
Pole sana.
Sijui ndoto inaashiria nini mume wangu.
Sijali, jambo la kawaida. Lala tu, sijali. Pole lakini. Natumaini utakuwa sawa muda si mrefu.
Mrembo, nilikwambia kwamba utaenjoy, utafurahi kwenye dunia Zero.
Nakupenda Zero.
Na Zero umeenjoy sana. Umeenjoy sio?
Anahitaji kukuona tena Zero.
Kweli. Mimi ndo Zero, mimi ndo dunia. Alafu hakuna mwanaume mwingine kwenye kijiji hiki zaidi ya Zero. Na mwanamke nikimkamata ni lazima enjoy. Basi wewe wahi nyumbani.
Kulikoni tunafungiana milango mume? Baba.
Shit, umekuja?
Ndio.
Oh. Da.
Wow.
Samahani mzee kwa usumbufu.
Bila samahani, karibu.
Maana ulikuwa unafanya kazi zako hapo, sasa kukusumbua inakuwa sio vizuri.
Kawaida yetu sisi.
Ndio. Naitwa Dadi. Nadhani unanifahamu. Kijana wako hapa kijijini.
Nakufahamu sana.
Ndio. Nilikuwa na mawili matatu ambao nilikuwa naomba nifunze kama kijana wako, kwa sababu sisi ni vijana tunahitaji kujua baadhi ya vitu.
Sawa sawa.
Kwa sababu wazee wetu
hapa ndio umefika penyewe hapa.
Sasa.
Baba.
Ndio baba. Kwa hiyo maana ninachokihitaji sana ni kujua mwenendo mzima wa hiki kijiji.
Aha.
Kwa sababu kuna baadhi ya sisi wengine tunatamani kujua kijiji chetu kinaendeleaje.
Karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru umefika tena kwa muda mwafaka. Kijana kama wewe kupata historia ya kijiji chako ni mzuri zaidi, kwa sababu na wewe sisi tunaondoka kesho, nyinyi ndio mtakaobaki hapa. Kwa ni vizuri zaidi na kushukuru sana kuja.
Nashukuru.
Ni kweli hiki kijiji ulikuwepo mtafaruku miaka ya nyuma, na huo mtafaruku ulitokana na hazina ya kijiji. Hazina ya kijiji chetu.
Ndio.
Na hazina hiyo kulikuwepo na mzee mmoja, mzee wetu mmoja, lakini alikufa. Lakini kabla hajafa huyo mzee alikuwa na binti yake. Binti yake ambaye alimkabidhi hazina, ufunguo wa hazina ya kijiji. Alipewa huyo msichana. Lakini huyo msichana naye kwa bahati mbaya sana amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Mpaka leo haeleweki yuko sehemu gani. Nimejaribu kumtafuta kila sehemu lakini hatujampata. Nimejaribu hata kuomba kwa mizimu ili tusaidie huyo kijana kumrudisha katika kijiji chetu.
Huyo binti sasa.
Huyo binti sasa. Kwa sababu bila kurudi huyo kijiji chetu kitapata madhara makubwa sana.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mizimu ya kijiji chetu hiki ina uwezo wa kumsaidia ikamlinda huyo binti?
Naam. Sasa mizimu yetu ni ya haki na sisi wanakijiji ni wa haki. Kwa hiyo tuna hakika mizimu tunaiomba sisi itatusaidia kumrejesha akiwa katika mikono salama.
Mbona ni hatari sana.
Ah, sio hatari, ni salama, lakini ni hatari, lakini salama.
Kwa hiyo ina maana wewe unaelewa sehemu ambapo ipo hiyo hazina ya kijiji?
Hatujui ipohifadhiwa mpaka atakapoonekana huyo binti, ndio mwenyewe atakayetuongoza kwenda kutuonyesha. Atatupa ufunguo na hazina yenyewe akija kutuonyesha kwamba hazina ya kijiji iko eneo hili.
Sawa. Nashukuru sana.
Asante.
Asante pia kwa msaada.
Asante sana.
Nashukuru.
Karibu tena.
Asante sana.
Haya.
Haya baba, basi baadaye.
Haya baba.
Haya.
Ni wiki sasa imepita, nimekuja kufuata jibu langu.
Kaka, naomba nikupe onyo. Naomba wachane na jambo hili kabisa, usije ukajitafutia matatizo.
Onyo gani dadangu sasa hivi?
Nishakwambia, yani naomba uachane na mimi, la sivyo unajitafutia matatizo.
Mambo gani ya kutishana tishana hayo? Mambo gani haya?
Na eneo zuri sana. Nikupongeze kwa hilo. Lakini nakwambia kitu kimoja kwamba kuna wakati utakuja kuyasahau haya mazao yako. Sikiliza kiongozi. Nahitaji uachane na mke wangu. Acha kumfuatilia mke wangu.
Mpumbavu ni.
Sawa. Nashukuru.
Acha kunitisha bwana. Wewe una mke wewe?
Oh. Kwa yule unayemfuata ni mke wako, si ndivyo? Sasa sikiliza. Nakupa onyo, la sivyo hutoiona tena hii anga iking'aa katika dunia hii.
Nampata tena yule mwanamke atakuwa kwangu.
Angalia sasa. Aleta jeuri mwisho kafa. Kama mate tu yanakuua. Utatamba katika dunia gani? Pole sana kwa kuelekea hera madukani.
Wewe tumejua kabisa wewe na mume wako ndio mmefanya mpango wa kumtolesha mzee Lumbanga. Sasa leo unakufa. Mkuu, huyu ni mjanja, ajafa. Tumtese kwanza ndio apate haki yake ya kifo.
Mke wangu sikuelewi. Umefanya nini?
Nini tena wakati tulikuwa wote?
Kimekuta nini?
Kwa nini?
Ulikuwa na mimi?
Ndio.
Kuna mchezo.
Mchezo? Kwa mimi nimechezewa au?
Na ulikuwa na mimi unafanya nini?
Nimelala na wewe.
Umelala na mimi?
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante baba.
Ndio, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Mkeo yupo?
Mke wangu yupo.
Ndio. Naomba umuite. Na shida naye.
Vipi, kuna tatizo lakini?
Hakuna tatizo, naomba nizungumze naye.
Grace. Gile. Grace.
Abe.
Njoo.
Shikamoo mzee.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Karibu.
Asante. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Naomba kesho mje nyumbani kwangu.
Asante.
Asante.
Tukulela, tukulela. Tukulela bakulumba, tukulela.
Tukulela, tukulela.
Tukulela bakulumba, tukulela. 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 Tukulela, tukulela. Tukulela, tukulela. Tukulela bakulumba, tukulela. Tukulela, tukulela. Tukulela bakulumba, tukulela.
Mzee Lumbanga alichonifanyia kuniulia kijana wangu, kagusa sehemu ambayo mbaya sana, kagusa pabaya Mzee Lumbanga. Mzee Lumbanga kagusa pabaya sana, kagusa sehemu ambayo si yenyewe. Nitaangamiza kijiji kizima na nitaufufua mzimu wa kijiji ili umese kijiji kizima.
Sawa, inawezekana upo sahihi kwa sababu umeumia, lakini yupo mtetezi wa haya yote, na akiamua kuingilia kati na kuyafanya, na mtu mwenyewe ni mdogo wako wewe.
Sina mdogo wangu kwenye kijiji hiki, na sitajali mdogo wangu wala nani yangu, na sio mdogo wangu tu, hata wewe pia.
Ndio. Wewe lazima uteketezwe.
Sawa. Yangu macho mawili nitaangalia mchezo wako, utafanikisha kumaliza. Lakini naapa poleni sana kwa kufiwa.
Kwenda maana kwenda. Usituletee maneno yako tuziaki sisi wewe. Tukulela, tukulela. Tukulela makulumba, tukulela.
Una uhakika mzimu wa kijiji uko hapa?
Ndio, ni hapa hapa. Nilimwona yule mzee akiomba mzimu maeneo haya.
Ni kweli una uhakika ni hapa hapa?
Ndio, ni hapa hapa.
Popapo na loli, tupawene, popapo na loli.
Wapenda nao, ongeleni sana, lakini jiandaeni kufa, maana mzimu wa kijiji tayari umeshaamshwa huko.
Sikiliza wewe, jiandae kufa wewe, sio sisi. Na hongera kwa uchawi wako.
Tupawene, popapo na loli, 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 tupawene, popapo na loli.
Mwambene, inatakiwa huu mzimu tuchukue na tuteke, kwa sababu chifu huyu ameanza kutuchezea akili yetu. Tukichukua hiki kitu hakuna mtu akutusumbua.
Na loli Kolomba.
Wamefuga wenyewe na kitawaumiza wenyewe.
Popapo na loli, tupawene, popapo na loli, tupawene, popapo na loli, tupawene, popapo na loli.
Karibuni.
Asante.
Huyu binti huyu Msichana huyo nimemtafuta sana miaka 25 yote nikawa namtafuta. Sasa kwa kufika leo kwenu hapa, karibuni sana na nimefurahi sana.
Asante sana.
Mzee Lumbanga, kwa nini unanitafuta? Na mbona mimi nipo hapa hapa kijijini?
Au kuna tatizo gani kuhusiana na huyu mwanamke?
Huyu binti anao ufunguo wa hazina ya kijiji hiki, na hazina ya kijiji hiki iko katikati ya ziwa hili ambalo liko katika kijiji chetu.
Sawa mzee, tumekuelewa.
Jamani, tuondoke hapa. MZIMU wa kijiji hiki umeamsha. Twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni.
Topa wene, popa pona lori. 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 Topa wene.
Nguvu yako wewe ambayo ulitegemea kukiharibu kijiji chetu na kuiharibu hazina ya kijiji chetu, kuanzia leo tumeichukua, huna nguvu tena.
Nahitaji wafanye utakaso. Nahitaji wafanye utakaso, nguvu zote ziishie.
Takase uwe mwanakijiji bora, msafi, usiyesumbua raia wangu tena hapa. Lione hivi. Weka mikono. Basi. Tulia wewe, mnyama mkubwa wewe. Kuanzia leo utakuwa mmoja wetu wanakijiji bora kabisa ambaye tunakutegemea kukilinda na kukijenga kijiji chetu. Nenda nenda huko.
Mwenyezi Mungu ajalie.
Ninaona wasanii wa Ipinda Online TV wakiwa kazini wakifanya yao. Tutarajie nini kutoka kwenu? Ndio mwalimu?
Siri kubwa ipo kwa mzee wetu. Siri kubwa ipo kwa mzee wetu. Mzee anatuletea vitu vikali. Aisee, tarajia kitu kikali mzazi.
Ninakuona MC Makoti, umecheza kama nani katika movie hii?
Mimi nimecheza kama mwizi wa kuku, afu naiba kuku kila aina.
Tunaona kuna mwingine anajifunza kuanga hapa, tuone. Hiyo hicho chungu ni kwa ajili ya nini? Twendeni jamani, twendeni, twendeni.
Kupaa angani.
Hiki chungu ni kwa ajili ya kuweka wote wale wanaochepuka wanaziacha ndoa zao.
Inasemekana eti mganga, kuna tatizo la mahusiano ambalo linaendelea.
Naam.
Unazungumziaje swala hili?
Hata kuku wanahusiana lakini si kweli.
Sio kweli. Sasa nasikia kuna viboko umechezea mara baada ya kufumaniwa katika mchezo. Unazungumziaje yule jamaa alikuwa anakupiga bila huruma?
Hivyo ni viboko, lakini hivi viboko sidhani kama viboko vitaendelea. Najua viboko kweli, lakini hivyo sitaki kuzungumzia maana bado vinaniuma.
Inasemekana eti umelipa shilingi 80,000 ili kuweza kuachiwa huru koloni lako.
Ni hakika kabisa, ni hakika kabisa. Na tayari tumeweka mkataba huo.
Ni akina nani walio Ni nani waliokulela yako?
ndio shahidi? Yupo huyu mkurugenzi Boni ndo ananiletea sana hizo figisu. Nimeamua nitoe shilingi 80 na niache huru.
Akuache huru. Inasemekana eti Malkia aliyepo hapa ndiye ambaye amekuwa chanzo cha wewe kusumbua.
Ndiye huyu atakayelinda roho yangu mpaka siku inatoweka duniani, na duniani tutakutana ahera.
Kama sikosei ndugu yangu, nasikia umeoa.
Ah, bado. Bado usinibanie.
Action, twende.